Nataka nifahamu baada ya Niache Kidogo EP, mwaka ni mrefu sana huu shehe wangu.
Mm. Mm. Mno.
Tuko mwezi wa tatu sasa hivi, kuja kufika Disemba pale ni parefu sana, watu wanachia ngoma kila wiki.
Mm. Eh.
Nataka nijue mpango ya Duma kwa mwaka huu, ukiachana na hii ambayo tumeiachia sasa hivi.
Eh. Mm. Tuna baada ya Herena video tunakuja na video ya Niache Kidogo very soon.
Oh yeah. Mm.
Nadhani unyama mwingi sana.
Okay.
Yani video kali mno. Itawashangaza watu wengi sana.
Oh yeah.
Lakini pia baada ya hapo tutaangalia kipi cha kuachia, lakini pia movie tumeshamalizia movie yangu mpya inafanywa editing, kwa hiyo nimejipanga, niko vizuri.
Mm. Hivi ukuona haja ya kumshirikisha msanii yote kwenye nani yako?
Kuna EP eh?
Eh.
Unajua watu washazoea kubebwa, ningeonekana nimebebwa. Kwa hata Herena ningemshirikisha labda mjomba Mpoto au Wanesta, na huyu kabebwa.
Ameshika moto, eh.
So nimeingia, nimejipanga, niko vizuri kwenye kila idara na mnaona of course kila channel inapiga ngoma yangu, kila radio inapiga ngoma yangu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni upendo wa hali ya juu, lakini pia nimegundua TV na radio right now wanaangalia kitu kizuri bwana, waangalie majina ya watu.
Mm.
Kuna watu kibao na majina wanatoa boko.
Yeah. Mm.
Na wazazi swali lako la kwanza uliza hivi, mbona kuna wasanii wa zamani wengi hawajatoa video kali kama ya kwako?
Yeah.
Maanake hivi dunia tuliokuwa nayo watu waangalie nani anafanya nini.
Mm. Angalia kitu kizuri.
Kama kichwa kibovu, hata kama star unaambia ili bovu. Hii hata kama sio star kuna hiyo department.
Aliwezi kwenda. Mm.
Kana hiki kizuri hata kama huyu sio maarufu. Kwa hiyo so far tunaenda vizuri na tunapata elimu kubwa sana siku hizi, mpaka raia mtaani wanaweza kukosoa video bwana.
Mm.
Pai kwa hivi, kwa hivi, wakosoaji wamekuwa wengi. Kwa hiyo tutafika.
Hivi kile kitendo cha ukosaji kuwa wengi ndio kwamba tumeujua sana muziki au kwa sababu mpaka sasa hivi hata movie utakuta mtu anaanza ingekuwa hivi. Utazana ilikuwa wakati anaandika story.
Tanzania sasa tuna wakosoaji, wajuaji wengi, wajuaji wa mdomoni.
Mm. Mm.
Akiwaambia inafanywaje ajui. Kwa hiyo ni lazima tuishi nao, tunaendelea kuishi nao, tuweze kuwakimbia nchi ya kwetu, mradi hawavunji sheria, basi tuendelee, tutafika tu huko.
Mm. Oh yeah.
Yeah.
Wasanii wengi kwa nini hawapendi kwenda kujisajili pale, kusajili kazi zao?
Wapi?
COSOTA pale.
Elimu. COSOTA wamekuwa wavivu kutoa elimu. Unajua hivi vitu kwa mfano hivyo kwenye mitandao, magazeti, TV, wapi, ni jukumu lao.
Mm.
Na nina uhakika kabisa serikali inatoa budget ya matangazo. Kwa sababu kujisajili ni gharama, ni pesa.
Mm.
Sasa hii pesa tukirudi tena huku endelee kukuza.
Yeah.
Kwa sababu Tanzania sasa hivi ndio tutakuwa na matawi, lakini miaka yote hayana matawi. Fikiria nchi nzima, watu wote waje Dar es Salaam.
Yeah.
Kuna TV, kuna TV zipo mkoani huko.
Mm.
Zinaonyesha movie, radio inafanya kila kitu huko. Na hawajui, hata COSOTA hawajui kwa.
Bana we.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni wao kujiwekeza. Kujiwekeza, kutangaza kwa kutosha. Mimi naamini serikali ina hela na wakitangaza zaidi watu wengi watajisajili na wataingiza pesa zaidi.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Hivi machawa wanachangamsha game au wanarudisha mziki nyuma?
Machawa wanasaidia wanamuziki, lakini wao wanadhalilika 90% au 100.
Bana we.
Yaani machawa wote, hamna chawa anaishi maisha mazuri. Wengi wanaishi maisha ya madukuduku, yani wanaishi yani maisha ya kudhalilika muda wote. Unajua kama una akili timamu huwezi kumsifia mwanaume mwenzio mpaka apitilize. Unajua machawa 90% wanamkufuru mpaka Mungu.
Oho. Bana we.
Tusha kumsikia chawa anasema atamzalia mwanaume mwenzie. So hivyo ni vitu vya aibu.
Oho.
Mimi binafsi sikufanya. Nikamwambia kabisa, ninaamini kabisa wanawake zao au wake zao ndugu zao wanajua kabisa kwa ndugu yetu au mume wangu anadhalilika.
Mm.
Lakini pia wanaua nguvu zao ya kufanya vitu vyao. Unajua unapojiintroduce kwa jamii kwa wewe ni chawa, jamii ina concentrate na wewe 100% wewe ni chawa milele.
Mm. Milele. Yeah.
Lakini jamii unapoona wewe una hustle na kitu chako na jambo lako, hamimi ana hustle na kitu chake.
Mm.
Kwa kile kitu kija kukomaa ni cha kwako.
Cha kwako.
Kwa utapewa heshima kwenye ile nafasi. Lakini hakuna chawa kuja kuheshimika hata siku moja.
Bwana.
Watabaki kuwa chawa milele. Kwa nini?
Ana shift.
Hata akifanya nini, si chawa huyo. Hata kwa hiyo tayari kuna clown umejivalisha bila kujijua.
Oho.
Kwa kipindi hicho unapata followers, unapost matangazo ya waganga, unapata 50,000 50,000, lakini utafika hatua hivi vitu havipo tena.
Mm.
Lakini pia marehemu Ruge alishasemaga, ogopa sana Mungu na teknolojia.
Yeah.
Haya maneno anaongea, ipo siku atakuja watoto watakuja kukuona kuona, kwambia baba, yaani ulivyokuwa kijana umetoa boko hivi. Kwa hiyo tujifunze na tutambue hivi vitu tunaongea sasa hivi ni raha, tunawachekesha watu, tunaweka mitandaoni, tunapata followers kweli, tunaongea, tunawakatikia viuno wanaume wenzetu, kuwasifia kila kitu, unapata dola 100 au shilingi 50,000, lakini mwisho wa siku yule anafaidika zaidi, chawa unadhalilika, wewe na familia.
Mm. Mm. Yeah. Hivi sasa hivi kwenye kigezo cha nilikuwa naangalia vigezo vya tuzo ambazo zinaenda kutoka sasa hivi. Sijaona kigezo Kipengele cha wimbo bora wa asili.
Mimi singependa kuongelea huko kwa sababu ndio kwanza msanii mgeni kwanza nikianza kidomodomo si ndo mtamenyiwa huko kwa juu. Mwaka kesho panapo uhai nimeachia hiti zangu 3 4. Huko sasa nakaa naangalia sasa. Najua hata serikali hata Irena najua hata serikali itafikiria kunipa show hata 2 3.
Yeah.
Because ni nyimbo ya asili, nzuri, kali na heshima na kila kitu.
Sasa hivi inabidi tuanze kuona kwenye majukwaa mengi sana ya serikali.
Yeah, of course. Sio serikali tu, sehemu yote. Sehemu yote mimi nafanya show yote, sio serikali pekee.
Oh yeah.
Sasa nimetia nataka hela irudi.
Kuna msanii bwana alisema yeye COSOTA hawajampa mrabaha, kwa hata tuzo zao azani kama wanaweza wakampa. Hiyo kauli inaweza kuwa sawa kwenye kujenga.
Mimi nadhani sahihi ni yeye angeulizwa yeye. Siwezi kuliongelea swala la mtu ashaongea.
Mimi nadhani wewe unaweza kuwa brother kwenye msanii huyo kwa sababu upo kwenye game, nadhani wewe unaweza kuwa ni brother wa huyo msanii aliyeongea wa muziki.
Yes, yeye msanii wa muziki wa movie. Mimi muziki huku ni mgeni bwana. Mimi huku nahitaji kupokelewa na watu wote. Sihitaji kujenga mkorofi na mtu yeyote. Mimi niende mgeni huko aliongea yeye, atafutwe yeye, ajibu yeye.
Oh yeah.
Mimi huko aka sitaki tabu na mtu.
Kwenye research yako timu zinakuza msanii au zinaua?
Timu zinakuza na kuua pia. Lakini hasa zaidi timu bwana zinakuza kwa sababu timu zinashambulia. Kama jambo fulani fulani watu wote waache shughuli zao wanafanya hilo jambo.
Bwana jambo.
Lakini pia timu kama ikitoa boko tayari inaweza kaua hiyo brand yako. Lakini asilimia 90 timu zinasaidia sana. Lakini mimi sipendi timu za kutukanana, kutoleana maneno mabaya machafu kwenye jamii. Mimi napenda timu ya kusupport kile ambacho nakifanya. Yaani kama una jambo lao fulani, nimeona Davido, Wizkid na timu yake, lakini Wizkid timu yake amtukana Davido au Davido akamtukana Wizkid au Burna Boy.
Yeah.
Wote wana timu zao, ndio maana wanasonga. Muziki au jambo lolote kubwa huwezi kufanya peke yako.
Kwenye digital platform biashara inatembea sana sasa hivi eh?
Sana.
Namba zinasemaje huko? Watu wanaangalia sana namba sasa hivi. Namba za Niache Kidogo ziko kubwa sana huko eh?
Of course inaenda, unajua ukishakuwa sehemu una surprise watu, huyu si Duma, huyu kule movie imekuwaje huku? Kwa wengi wanapata nafasi ya kusikiliza, lakini pia inaenda. Of course inatia moyo. Yaani tofauti na wengine kwa sababu imeenda, kuna wengine wapo na miezi wana muda na nimewazidi.
Wazidi.
Kwa hiyo so far ni YouTube, kuna Boomplay, Spotify, yani zote huko namshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh yeah.
Watu wanasikiliza.
Mimi nakwambia bwana, kumbusha inabidi umuone baba anaitwa nani? Dada Prisoner pale Mdundo. Mdundo pale na kazi zako zifike pale bana.
Ndio .com eh? Ya, tutaenda kumuona.
Tuko mzifike bana pale. Prisoner bana yuko na jambo lake pale. Waweza kusogeza. Nataka nifahamu na kitu cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki zako, naona muda wetu sio rafiki kidogo.
Ya, mimi niwashukuru kwanza kwa niwashukuru Midundo, Midundo Radio na Online TV, lakini pia niwashukuru mashabiki wale ambao wanaendelea kusupport kazi zangu, maana yake bila wao hakuna Duma.
Yeah. Oh yeah.
Kwenye music nimekuja rasmi, nimeingia kindakindaki kabisa yani, nimeingia miguu yote.
Oh, turudi nyuma.
Kwa hiyo endelee tu kusubiria hit song. Niambie tu baada ya Arena video tunakuja na video ya Niache Kidogo.
Oh yeah.
Lakini pia kuna ngoma kali nyingi zinakuja. Usubirie, na mwaka huu panapo uhai tunaweza kutoa hata album yani ambayo ina hit kali.
Najua kutakuwa kuwa na collaboration humo eh.
Huu lazima collaboration za tufanye sasa hivi, maana hiyo ndio kitu ambacho tumeulizwa sana, mradi washanipokea kwenye Niache Kidogo, basi ushirikiano wa watu wengine lazima upatikane, mradi kuonekana na relationship nzuri na watu ambao wametangulia au watu ambao wanafanya vizuri kwa sasa.
Oh yeah.
Kwa hiyo niwaambie tu Niache Kidogo EP inapatikana kwenye digital platform zote dunia nzima. Kokote duniani uliopo, application yote ambayo unatumia hapo, ingia, download, share, fanya kila kitu, stream kila kitu. Duma Actor, Arena, Niache Kidogo, Mama Tamba na Upepo pia inapatikana.
Vyote viko humo.